Niwaambie, nitaongea mambo hapa ambayo ni sera ya chama, ni makubaliano yetu ya chama kwa wagombea wetu wa wenye viti na wajumbe, na siku wakienda ndivyo sivyo, njoo ofisini, tutawanyang'anya wenye viti wetu watarajiwa mihuri kama watakwenda kinyume na maagizo ya chama. Peoples, nawapa sera. Jambo la kwanza, leo ukienda mjini hapa, hasa kwenye maeneo ya Green Belt, ukanda wa kijani kule, yani wezi wanafanana kana kwamba wanakwenda gurioni au vipi? Yani wezi wana uwezo wa kwenda wakaiba mbuzi, wakachinja, wakapika, alafu wakaondoka. Unajua tuna nini? Ni kutokuwa na uongozi sahihi wa serikali za nini? Za mitaa. Kila baada ya miezi mitatu, kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazoongoza halmashauri za serikali za mitaa za mwaka 1984 na marekebisho yake, wenye viti wanatakiwa kufanya mikutano ya hadhara, kutoa mapato na matumizi ya mtaa, wananchi kuleta kero zao na kamati ya mtaa kutatua kero za wananchi. Niwaulize, Walatini wanasema ex abundantia cordis oris locutu, yani omundu ogambe buruga mwoyo. Ex abundantia cordis oris locutu. Miaka mitano iliyopita CCM wakiwa wamechukua uchaguzi pasipo kuchaguliwa, mikutano wameifanya, wamewapa mapato na matumizi. Mmejadili ni watu gani wanaiba mbuzi na mali nyingine. Ni muda wao wa kung'oka na kuondoka mara moja, ili wenye viti wetu watarajiwa wakisimamiwa na chama kuanzia robo ya wilaya na kwenye kata na kwenye mitaa, wasimamie watakaochaguliwa kufanya mikutano, kuleta mapato na matumizi, kujadili hali ya mtaa, ili wananchi wa manispaa ya Bukoba waishi kwa raha na amani. Peoples, tuko vizuri? Hiyo ni sera ya Chadema. Jambo la pili, huduma bure kwa wananchi. Huduma bure kwa wananchi. Kabla hao jamaa hawajachukua fomu, tuliwahoji ofisini. Leo wenye viti waliopita ambao hawakuwekwa na wananchi wamekuwa kila mtu anajifanya mlanguzi. Mtu anaenda kuchukua mkopo wa 20,000, 30,000. Ndugu zangu, mimi ni ndugu yenu, huwa anapita hapa na pikipiki naenda Karoro, Aruazi, Urundi ndabaona maguru wafi jamani. Tunakutana wakina mama, wakina baba wana mitaji midogo ya kuuza samaki, kuuza dagaa, mahindi barabarani. Mitaji yao ni midogo, 50,000, 70,000. Mtu anaenda kuchukua mkopo wa shilingi 70,000, anaenda kwa mwenyekiti amsainie, kwanza anamramba 20. Na sigara tano yawe. Atarejesha vipi? Chama chetu tunawaelekeza na tumekubaliana na wenye viti watarajiwa kwamba wao watatoa huduma bure. Mtu akishapata huduma yake anaweza akarudi akakushukuru, bwana ukakora keye yakahera ya kuwa mwaru itano ne wagenda bageteta kilima. Tulitegemea wabunge wetu walioko bungeni wapitishe sheria ya kuhakikisha kwamba wenye viti na wajumbe wao wanapata posho. Kama wao unakula milioni 12, mwenyekiti wao wanapata 200,000 kwa mwezi na wajumbe wao, ili akitaka kula rushwa umwambie wewe tunakulipa. Sasa wenye viti wamewatelekeza, wanaimba yena yena, wana mapikipiki ya kijani, na matokeo yake wenye viti wanajipangia mishahara.